Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Michezo mikubwa miwili ya nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Basi fahamu, mchezo wa kwanza ni mchezo ambao utachezwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu utaanza majira ya saa 9 alasiri mchana, ambapo klabu ya soka ya Azam Football Club watakwenda kukutana na wanamangush Coastal Union na Tanga kutokea mkoani Tanga. Lakini mechi nyingine ambayo itafuatia siku hiyo hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa wenyeji wakicheza dhidi ya mnyama Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mechi hizi zitakuwa ni mechi za ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mpya 2024 2025. Kwa hiyo mshindi kati ya Simba na Yanga moja kwa moja atakwenda fainali, huku mshindi kati ya Azam na Coastal atakwenda fainali, na mara baada ya hapo tarehe 11 fainali itakwenda kuchezwa, kisha Ligi Kuu Tanzania Bara itakwenda kufunguliwa rasmi. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kuwatangaza waamuzi ambao watakwenda kusimamia michezo hii miwili, Simba dhidi ya Yanga, Azam dhidi ya Coastal Union na Tanga. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaanzie waamuzi ambao watakwenda kusimamia mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union na Tanga. Fahamu waamuzi ambao watasimamia mchezo kati ya Azam dhidi ya Coastal Union na Tanga tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 uwanja wa Amaan Complex upo visiwani Zanzibar majira ya saa 9 alasiri. Fahamu mwamuzi wa kati atakuwepo ni mwamuzi Ahmed Arajiga. So tunafahamu Ahmed Arajiga ni mwamuzi kutokea mkoani Manyara na ametoka kubeba tuzo ya mwamuzi bora wa ligi kuu msimu uliomalizika. Kwa hiyo Ahmed Arajiga kutoka Manyara ndiye ambaye atakwenda kupewa dhamana ya kusimamia mchezo kati ya Azam dhidi ya Coastal Union Tanga. Lakini mshika kibendera namba 1, yani mwamuzi na msaidizi namba 1 ni Janet Balama kutokea Iringa. Mshika kibendera namba 2, yani mwamuzi msaidizi namba 2 ni Ali Ramazani kutokea Zanzibar, huku mwamuzi wa akiba ambaye atakuwa pale nje ni Nasri Sia kutokea Zanzibar na mtathmini wa waamuzi ni Victoria Mwandike kutoka Mtwara. Kwa hiyo hao ndio waamuzi watano ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union na Tanga. Lakini kwa upande wa waamuzi ambao wameweza kupewa dhamana ya kusimamia mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama ifuatavyo. Mwamuzi wa kati ni Elisasi kutokea Dar es Salaam. So tunafahamu Elisasi ni miongoni mwa waamuzi ambao wamekuchezesha mechi nyingi zile za Kariakoo Derby, kwa hiyo pressure zile anaweza kuzihimili. Kwa hiyo ndio hivyo, mwamuzi wa kati amepewa Elisasi. Mshika kibendera namba 1 ni Mohamed Mkodo kutokea Tanga ambaye naye pia ameshawahi kuchezesha mechi hizi za Kariakoo Derby. Lakini mshika kibendera namba 2, yani mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba ni Amina Kiando kutokea Morogoro, huku mtathmini wa waamuzi ni Sudi Abdi kutokea jijini Arusha. Kwa hiyo hao ndio waamuzi wanne ambao wameweza, watano ambao wameweza kupewa dhamana ya kwenda kusimamia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Alhamis majira ya saa 1 usiku tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024. Tuambie kwa upande wako, Elisasi kupewa jukumu la kwenda kuchezesha mchezo kati ya Simba na Yanga, wewe umeupokea vipi taarifa hizi? Na je, vipi kuhusu Ahmed Arajiga kwenda kuchezesha mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union Tanga? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.